Mzungu, mambo?
Poa poa, kwema.
Kwema, mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa Mzungu wa Yanga.
Mzungu wa Yanga, Mzungu JR.
Sio Mzungu wa Simba.
Ah, sio wa Simba.
Sio Deja.
Ah, hapana hapana.
Vipi leo ushindi wa goli 3 tena? Mmezifululiza hizi series.
Ah, tumefululiza ndo kawaida yetu. Ndio ushindi unaonekana, mpira unapigwa, yani mpira unatembea. Yaani hapa hakuna ile kama ile ya kule Geita, kule hapa hakuna. Hapa ni mpira unatembea, mpira ni wa wazi. Naona ushindi tunaupata, ushindi wa halali ambao hauna mambo mengi kabisa huu. Ndio.
Siku zote mlikuwa mkicheza na Coastal kunakuwa na mchezo mgumu. Vipi leo?
Ya, ni kweli Coast ni timu ambayo ni ngumu kwetu. Siku zote kukutana na Coast ni mechi ngumu, lakini tunamshukuru Mungu leo tumecheza mpira umeonekana na ushindi umekuwa kwetu. Aliyejiandaa vizuri ameonekana leo na ameshinda. Ndio.
Mlijiandaa hivi kupata goli 3?
Kabisa, yani leo tulijiandaa kupata goli 3 na zaidi ya hilo, kwa sababu kwanza umeona kwamba mwisho wa siku mchezaji wetu mmoja ameumia, lakini tumecheza pungufu, lakini mwisho wa siku timu inakupa kitu kile kile. Hauwezi jua kama kuna aliyeumia au ameumia, lakini timu inakupa kitu kile kile kilichopo ndani ya timu.
Goli 2 kwa Fiston Mayele, anafikisha goli 13 kwenye msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Hiyo ni salamu ya Moses Phiri. Ajue kwamba kuna mtu anaitwa Fiston Kalala Mayele. Ni mchezaji mkubwa mwenye profile kubwa na anakupa kile ambacho unajua striker nini maana ya striker. Ndio maana leo amescore goli 2, tunamshukuru Mungu na tunaamini atakuwa mfungaji bora katika ligi kuu hii.
Naamini atakuwa
Mfungaji bora, yani hii hapa haina ubishi kabisa. Huyu ni mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania.
Mayele.
Fiston Kalala Mayele. Ndio.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha sana katika mechi ya leo?
Kuna mtu anaitwa Lomalisa. Alipokuja walimbeza sana, lakini leo tumemuona Lomalisa. Kila mtu anamshuhudia Lomalisa. Mpira anaucheza sio njii. Inabidi ahamishwe kabisa yani. Aende Hispania. Huyu angesila hayo kombe la dunia huyu. Lomalisa huyu mchezaji mkubwa sana, anakupa kilicho bora.
Unawaambiaje ambao walikuwa wakimzungumzia vibaya Lomalisa?
Ni kitu kama hicho kwamba kila mtu ajue kwamba kuna wakati mchezaji anakuja mazingira hayajawa mazuri kwake. Kwa hiyo mwisho wa siku mazingira yakiwa mazuri lazima mchezaji atafanya vizuri. Na pia tuna kocha bora. Nasri Nabi ni kocha mzuri sana, anawaunda wachezaji vizuri na mwisho wa siku wachezaji wanafanya kitu kilicho kizuri.
Mchezo unaofuata dhidi ya Azam FC vipi huko?
Ni mchezo mgumu, Azam tunawaheshimu na tunawaheshimu sana kama timu kubwa, lakini sisi kama Yanga tutaenda tutajiandaa vizuri na tunaamini tutafanya kilicho bora.
Shukrani.
Nashukuru sana.